Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Mimi sikumunga mkono mzee wetu na waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa, sikumuunga mkono. Mimi niliunga mkono wengine, nilimkataa na nikawa na msimamo wa kumkataa. Baada ya uchaguzi nilipata nafasi ya kukutana naye, nikaenda. Tulikuwa tumealikwa na Rais Magufuli kwa ajili ya tukio moja muhimu. Akaniambia, mwanangu, mimi nakupenda sana, ningepata vijana wengi wa aina yako ningekuwa ni mtu mwenye bahati, lakini nilibahatika katika vijana niliowapata ambao ninawakumbuka kwa misimamo yao ni Hussein Bashe. Ningempata Bashe na we Makonda mkawa wawili, mimi nisingekuwa leo nilivyo hivi. Kilichoniumiza mimi, chama chetu kimejaa wanafiki, watu ambao walionekana wako na mimi, lakini kumbe ni wachunguzi na wapelelezi, jioni wanapeleka taarifa zangu kwa watu wengine. Hilo ndilo jambo lililoniumiza. Lakini akaenda mbali zaidi, hata wale ambao niliwapenda na kuwapa nafasi na tukakubaliana, hao ndio walikuja kwenu wakawapa taarifa za uongo, mkanichukia. Nimebeba dhambi za watu wengi ambazo sistahili. Mwanangu, amini, makosa mengi niliyopewa mimi sio ya kwangu, na wengi walionipa hayo makosa wamekaa hapo, na akanionyesha, ninawajua. Akaniambia, hata wewe wakati unanikataa ulikuwa na haki ya kunikataa kwa sababu waliokuambia walikuwa kwenye nafasi ya kuaminika. Hao hapo wamekaa, na hata tukisalimiana nao ni kama vile tunapendana, lakini kiukweli ni watu wabaya sana. Maneno hayo yalibadilisha mtazamo wangu wa siasa na kuanza kutafakari upya kwamba kumbe huku ndani usimwone mtu anakupa taarifa za mtu kafikiri ni mkweli. Wengine wanategeana ajali, na hao viongozi wapo. Fred anawajua huyo, na hata mzee wetu wakati anaumwa, mimi nilikuwa naongea na Fred sana yule pale, kwa sababu ni kaka yangu namjua. Namuuliza baba anaendeleaje? Lakini wale waliomfanyia mambo mabaya ndugu yangu Edward Ngoyai Lowassa na kumbebesha mambo mengi, alivyoumwa hata kwenda kumsalimia wanaona aibu, na wengine wanamwombea mabaya. Leo mzee wetu Edward Lowassa anaendelea vizuri, Mungu anazidi kumuimarisha kwa afya, na sijui ndani ya mioyo yao wanajisikiaje. Sasa hivi mimi nawatazama kwa jicho la pili. Nasubiri sasa wamchonganishe Rais Samia na wananchi, nitawataja kwa historia yao. Watu hawa ni watu wa makundi tu, na kazi yao ni kuwagawa watu, na mwisho wa siku imefika hatua, ili upate nafasi lazima ujipendekeze kwa kundi lenye nguvu, lazima uwe mnafiki. Na ndio maana Dr. Samia akaingia madarakani akasema, hapana, tabia hii kwangu siitaki. Mimi hapa ni kundi la Magufuli, nimo ndani ya chama. Wako ambao ni kundi la Jakaya Mrisho Kikwete, kawachukua ndani ya serikali. Wako ambao ni kundi la Mzee Mkapa, kawachukua. Wako waliofanya kazi na Mwinyi, kawachukua.
Dr. Samia amegundua tukiendekeza makundi tunalipasua taifa, na ndio maana akaweka azma yake ndani ya moyo wake, hata wapinzani atawapa nafasi. Na leo niwape taarifa, walitegemea wale kaka zangu akina Mbowe wakiandamana tutawapelekea polisi wa kuwapiga na mabomu. Nawaambia kakangu Mbowe, staili zimebadilika. Awamu hii tutakupa kila unachotaka, lakini wananchi hawatakupa kula.